Jesus, thank you, Holy Spirit. We praise you, Jesus.
Haleluya Yesu.
We glorify your name, Lord. Thank you for everything that you have done upon our lives, Lord. We thank you, Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunawasalimu kwa jina la Yesu
We greet you in the name of Jesus, and we love you so much.
na tunawapenda sana, lakini tunataka tukukumbushe
But we want to remind you,
Yesu anakupenda sana
Jesus loves you so much,
zaidi ya tunavyokupenda,
more than we love you.
na upendo wa Yesu ni upendo wa ajabu,
And the love of God is the great love,
ni upendo wa ajabu.
is the amazing love.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Siku ya leo Mungu ametupea neema
Today, God has given us an opportunity
ya kukuletea tena habari njema, na habari njema ni neno la Mungu.
to bring you the good news. And the good news is the word of God.
So bila kuchelewa, tutasoma katika kitabu cha Mathayo sura 28 mstari wake wa 18, na acha tumsikie mama pasta akitusomea.
So without wasting time, let's read in Matthew 28, verse 18. Let us read in Matthew chapter 28, verse 18. The Bible says that Jesus drew near and said to them, I have been given all authority in heaven and on earth.
Amen.
Go then to all peoples everywhere and make them my disciple. Baptize them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, and teach them to obey everything I have commanded you. And I will be with you always and the end of the age. Amen.
Amen. Hallelujah.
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 Amen.
Let's pray.
Acha tuombe.
Bwana Yesu, tunakushukuru, tunasema asante.
Lord Father, we thank you, Lord. We thank you, Jesus.
Ututumie kama vile vyombo vyako.
Use us, Lord, as your vessels.
Please Lord, utusaidie, na yeyote atakayesikia neno hili, Bwana Yesu, liguse maisha yake, limubariki na afunguliwe katika jina la Yesu.
Help us, Lord. And everyone who will hear this word, Lord Jesus, may it touch his life. May it bless him, and he should be delivered in Jesus' mighty name.
Amen.
Amen.
Siku ya leo tunataka tuzungumzie neno ambalo linasema
Today, we want to talk about the word which says,
Yesu iko na mamlaka yote.
Jesus has the authority.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani iko na mamlaka authority juu ya kila kitu.
Jesus has authority above everything.
Iko na mamlaka juu mbinguni, iko na mamlaka duniani, na Yesu iko na mamlaka hadi kuzimu.
He has authority in heaven. He has the authority on the earth. And Jesus Christ has the authority even in at hell.
Yes, haleluya, hadi kuzimu.
Hallelujah. Even in the hell.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu ni mkubwa sana, na maandiko yanasema hivi, aseme baada ya Yesu kutaka kurudi mbinguni kwa baba yake,
Jesus is great. And the Bible says that after Jesus wanted to go back to heaven,
aliita wanafunzi wake.
he called his disciples.
Tunajua Yesu Kristo alifanya miaka 30,
We know Jesus Christ, he spent 30 years.
miaka 33 hapa duniani, na miaka 3
He spent 33 years here on earth. And in the 3 years
ndiyo Yesu alifanyia ndani ministry yake.
is when Jesus did his ministry.
Inamaanisha kazi yote, miujiza yote, uponyaji yote Yesu alifanya ndani ya miaka 3.
So it means all the works, all the miracles, all the healings, Jesus did them in 3 years only.
Yaani hii ukubwa yote tunazungumza, Yesu alifanya ndani ya miaka 3.
So this greatness that we are talking about, Jesus did it in 3 years.
Na nyuma ya kumaliza kazi,
And after doing his work, the Bible told us that he went back to heaven so that he should prepare for us.
maandiko yanatuambia hivi, akarudi kuwa baba yake ili aende kutuandalia makao. Lakini kabla hajarudi kwa baba, Aliita mitume.
But before he went back, He called his disciples.
Hallelujah.
Hallelujah.
Oh Jesus.
Hallelujah.
Akaita wanafunzi wake na akawaambia ya kwamba, haleluya, nimepewa mamlaka duniani na mbinguni hadi kuzimu.
He called his disciples and he told them, hallelujah, that I've given authority here on earth and in heaven, even in the hell.
Yesu amepewa mamlaka.
Jesus was given an authority.
Haleluya.
Hallelujah.
Nakuambia vile nimepewa mamlaka,
So the way I've given that authority, even you,
hata na nyinyi pia nimekupea hii mamlaka,
we have given you this authority.
nimewapea hii uwezo,
We have given you this authority.
nimewapea nguvu,
We have given you power.
nimewapea mamlaka.
I've given you authority so that you should go, so that you should go in the whole world, preaching the word,
Mwende, mwende dunia mzima mukihubiri Injili, mukiombea wagonjwa.
praying for the sick.
Haleluya.
Hallelujah.
Aseme mwende na jina langu,
That go with you, with my name.
mwende na nguvu nimewapa, mwende na uwezo nimewapa.
Go with the power that I've given you. Go with the authority that I've given you.
Praise Jesus.
Praise the Lord.
Dunia mzima mukihubiri Injili kwa jina la Baba
In the whole world, preaching the word of God in the name of my Father, the Son, and the Holy Spirit.
na la Mwana na la Roho Mtakatifu, muwabatize watu, muwabatize watu, muwahubirie habari njema ya ufalme wa Mungu.
And you baptize them, you baptize people, and you preach them, you preach them the good news of the kingdom of heaven.
Hiyo ndiyo kazi ambayo Yesu aliachia mitume.
That is the work that Jesus gave to his disciples.
Tunapozungumza kuhusu mamlaka,
When we talk about authority,
tukiona mtu ambaye iko na mamlaka,
if you see someone who is having an authority, if you see the president, president of Kenya or president of Congo,
ama tukiangalia president wa Kenya ama president wa Congo, ni watu ambao wako na mamlaka, yani spam authority.
they are people who have authority. They have the higher authority.
Haleluya! Ni wale ambao wakisema kitu
Hallelujah. They are those ones who can say anything, it must be done.
ni lazima kifanyike. Kwa nchi, president peke yake
President only is the one who has that authority.
iko na mamlaka, hata kama ulikuwa umehukumiwa kuuawa.
Even though you have been judged by being killed, hallelujah.
Haleluya! President peke yake kwenye nchi
The president only on the earth is the one who has the authority
iko na uwezo ya kukuja kusaini na nasema wasikuue, lakini wakuache.
to come and sign and say that they should not kill you, they should leave you.
So huyu ambaye niko nazungumzia, Yesu Kristo, iko na mamlaka ya kubadilisha chapter katika maisha yako, dunia mzima.
So this one that I'm talking about, Jesus Christ. Jesus Christ has the authority to change the chapter upon your life. In the whole earth,
Yesu iko na mamlaka juu ya maraisi, juu ya wafalme.
Jesus has the authority upon the presidents, upon the kings.
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu iko na mamlaka.
God has the authority.
So kitu gani nataka nikuambie?
So what I want to tell you,
Tunapozungumza kuhusu nguvu, tunapozungumza kuhusu mamlaka,
if we talk about power, when we talk about authority,
maandiko yananiambia hivi, Yesu iko na mamlaka.
the word says that Jesus has the authority, hallelujah, in the physically, even in spiritually.
Haleluya, physically na kiroho pia. Acha nirudilie hii neno.
Let me repeat this word.
Inamaanisha Yesu anatawala vitu vya kimwili
It means that God is above everything, all flesh things, and he is above all things of spirit.
na anatawala vitu vya kiroho. Acha nirudilie hii neno.
Let me repeat this word.
Tunapozungumzia Yesu, tunapozungumzia nguvu za Yesu, tunapozungumzia jina la Yesu, tunapozungumzia uwezo wa Yesu,
When we talk about Jesus, when we talk about the power of Jesus, when we talk about the name of Jesus, when we talk about the strength of Jesus, so I'm talking the one who is above all, who is able, who is had the authority
niko nazungumzia mwenye iko juu, iko na mamlaka juu ya vitu ambavyo viko physically
of everything which is physically and those things which are spiritually.
na vitu ambavyo viko spiritually. So hili ni verse ambalo linatuonesha, yani ni andiko linatuonesha Yesu Kristo alipewa nguvu na Mungu Si kwamba ni nguvu za miaka fulani,
So this is the verse that shows us, it is the one that shows us that Jesus Christ, he has given power From God, not the power of years like this, not the authority of limit like presidents, of saying that you will rule in 5 years, or that you will rule in 10 years.
si kwamba ni authority ya kipimo kama mapresident ya kusema utaongoza 5 years wala ya kusema ni 10 years, lakini hii ya Yesu
But this authority of Jesus, it is forever and ever.
ni ya milele na milele. Haleluya!
Hallelujah.
Namaanisha yeye ni mfalme wa milele na milele.
So it means that he is the king, is the king of every moment.
Si nguvu ambazo ziko nje ya Yesu,
It's not the power that is out of Jesus, but it is the power which is inside Jesus.
lakini ni nguvu ambazo ziko ndani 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 ya Yesu.
Inside Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Acha nikuambie hivi, jambo ambalo linamaanisha Yesu, kila neno anaweza akalisema,
Let me tell you this. The word which means Jesus, every word, he can speak every word.
hata malaika mbinguni
Even in angels in heaven, they cannot change it.
hawawezi wakaligeuza, hata shetani kuzimu hawezi akaligeuza.
Even the devil, he cannot change that word.
That's why acha nikwambie, Yesu akisema upone,
That's why, let me tell you, if Jesus said that be healed, because he has that authority, even witches, they cannot change that word.
kwa sababu iko na mamlaka, hata wachawi hawawezi wakageuza hilo neno. Yesu akisema ubarikiwe,
If Jesus said that you should be blessed, even your family, they cannot change that word.
hata familia yako haiwezi geuza hiyo neno. Kama Mungu alisema utaolewa, kama Mungu alisema utaenda Ulaya,
If God says you will get married, if God says you will go out there to America, it doesn't matter.
haijalishi ni watu watasema nini, haijalishi asera itakuqualify,
It doesn't matter what people are saying. It doesn't matter UN that will not qualify you.
lakini Yesu Kristo, maandiko yananiambia hivi, iko na njia maelfu.
But Jesus Christ, the Bible told us that he has so many ways.
Haleluya!
Hallelujah.
Iko na njia maelfu ya kukuinulia ndani,
He had so many, so many ways of rising you up.
iko na njia maelfu ya kukubarikia ndani.
He has so many ways to bless you.
Kuna mwimbaji mmoja anaimba
There is one singer who sings that if he says that he will bless you, no one can stop you.
aseme, akisema atakubariki hakuna mtu anaweza kazuia.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Akisema atakuinua
If he says that he will rise you, no one will obstruct it.
hakuna mtu atazuia. So nataka nikuambia kwamba mamlaka yote, mamlaka yote na nagusa, sitie limit, sitie mipaka.
I want to tell you this. All the authority, all the authority, I don't put limits. I don't put limits.
Nilisema kwanza, hii uwezo ilikuwa juu ya Yesu, ilikuwa ndani yake.
I say that this authority was upon Jesus. It was inside him.
Macho ya Yesu ni nguvu,
The eyes of Jesus is strength.
mikono ya Yesu ni nguvu.
The hand of God is power.
Haleluya!
Hallelujah.
Yaani akiingia katika maisha yako
So it means that when he enters up through your life, things must change.
ni lazima mambo ibadilike, na ndio kwa maana kuna mtu nazungumza naye asubuhi ya leo.
That's why I'm talking to someone this morning.
Tunapokuambia umwamini Yesu,
When we tell you to believe in Jesus, we don't tell you you believe in people.
hatukuambie umwamini mtu ambaye ni wa kawaida.
To believe in the people who are usual people.
Yesu si wa kawaida.
Jesus is not an unusual person.
Mama yako anaweza kuwa wa kawaida,
Your mom can be an unusual person.
pasta wako anaweza kuwa wa kawaida, maybe unajua mwalimu wako ni wa kawaida, mke wako anaweza kuwa wa kawaida, lakini tunapozungumzia Yesu, Yesu si wa kawaida.
Your pastor can be an unusual person. Maybe you know your teacher is a usual person, or your wife is a usual person. But when we talk about Jesus, Jesus is not an unusual person.
My God, hallelujah.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Yesu, jina la Yesu ni jina lenye uwezo,
Jesus, the name of Jesus is the name which is able, is the name which is strong, is the name which has authority, that he has given authority, all the authorities, all the power, which cannot be compared on the earth, even in heaven.
ni jina lenye nguvu, ni jina lenye mamlaka. Aseme alipewa uwezo, mamlaka yote, nguvu zote ambazo hazilinganishwi duniani na mbinguni. Kila kitu
Everything.
Mungu alikitia ndani ya Yesu, jambo ambalo linamaanisha ukimuona Yesu umeona Mungu.
God put it in Jesus, which means if you see Jesus, you see God.
Yesu akisema inamaanisha ni Mungu amesema.
If Jesus speaks, it means that God is the one speaking.
Yesu akitenda, my God, inamaanisha ni Mungu amefanya.
If Jesus do anything, it means that Jesus is the one who is doing it.
Yesu akiongea, nimesema hadi kuzimu hawata change, kwa sababu walipewa mamlaka, mamlaka huko mbinguni.
If Jesus talks, speaks, even on the earth, they cannot change anything because they have given authority, the authority in heaven.
Malaika wanajua, duniani watu wanajua, miti inajua, bahari zinajua, my God, milima inajua, my God, hallelujah, hallelujah.
The angels knows. On earth, people knows. Even the trees knows. Even the seas knows. Hallelujah. Even the mountains knows. Hallelujah. Hallelujah.
Kila kitu kinajua,
So everything knows.
wanyama wanajua Yesu ni nani.
Even the animals knows everything. They knows that who is God, who is Jesus.
Na ndiyo kwa maana ukikumbuka hata wakati katika Mathayo bahari ilimsikia Yesu, mitume wakasema huyu mtu ni nani?
That's why when you remember, even in Matthew, even the sea heard God. Even the disciples said, who is this person?
Hadi bahari inamsikia, kwa sababu alipewa mamlaka juu ya kila kitu.
Even the sea can hear him because he has given authority above everything in the world.
Nataka tu mtu mmoja leo ajue ya kwamba Yesu ni mfalme, ni mfalme, ni mfalme wa falme.
I want someone to know that Jesus Christ is the King. He's the King. He's the King of Kings.
Nguvu zake ni za ajabu.
His power is amazing.
So andiko hili linatutia nguvu,
So this word encourages us.
nguvu za kujua ya kwamba Yesu ana mamlaka, Yesu ana uwezo, Yesu ana nguvu.
The power to know Jesus has the authority. Jesus is able. Jesus has strength.
My God, hallelujah.
Hallelujah.
Yesu ana nguvu
Jesus is having a power.
na tunamuona akitia mitume nguvu,
And we see him. We see him encourage the disciples, telling them, because I've given you authority,
akiwaambia ya kwamba kwa sababu nimewapa uwezo, hamutabakilia tu Yerusalemu.
you will not remain in Jerusalem only.
Kuna mtu nazungumza na yeye, vile muliniamini,
I'm talking to someone here. The way you trusted me,
vile nimewafundisha neno langu, vile mumejua kweli, na watuma mwende dunia yote, all the nations, muwafundishe kulingana na sheria zangu, muwafundishe kulingana na kile nimewaambia, na yeyote atakayeamini muwabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
the way I've taught you my word, the way you knew the truth, I've sent you. Go the whole world, all the nations. You teach them according to my commands. Teach them according to what I've told you. And everyone who will believe, you baptize them in the name of Father, the Son, and the Holy Spirit.
Kisha anasema hivi, muwafundishe, muwafundishe kila kitu, kila kitu ambacho nimewafundisha.
And he says again, and you teach them, and you teach them, you teach them everything, everything that I've taught you. Teach them.
Muwafundishe, my God, hallelujah.
Hallelujah. Thank you, Jesus. You teach them everything that I've taught you.
Muwafundishe kila kitu ambacho nimewafundisha. Muwafundishe sheria zangu,
Teach them my commands.
muwafundishe njia zangu.
Teach them my ways.
Ndani ya Yohana 17
In John chapter 17, verse 2, the Bible says that you have given authority, you have given authority over everything of flesh.
mstari wake wa pili, maandiko yanasema hivi, aseme mumepewa mamlaka, mumepewa mamlaka juu ya kila kitu chenye mwili. My God, hear that.
Hallelujah. You hear that things.
Unapomwamini Yesu inamaanisha atakupea nguvu juu ya kila kitu kilicho na mwili,
When you trust God, it means that He will give you power above everything which has flesh.
kila kitu juu ya wanyama,
Everything upon the animals.
yani kila kitu
So I mean everything.
ambacho kiko na uhai,
Everything which has a living,
juu ya samaki, kila kitu kinachokaa ndani ya bahari
or fish, everything, everything that is in the sea.
kina. Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Yesu ni mkubwa, Yesu ni mkubwa.
Jesus is great.
Jesus is great.
Aseme unapomwamini Yesu unapewa uzima wa milele
When you trust God, you are given everlasting love, and you've given authority to speak a word upon the sick people and those that have been dead, and you have given them life.
na unapewa mamlaka ya kutamka neno juu ya wagonjwa na vile ambavyo vilikuwa vimekufa unavipea tena uhai. Imemaanisha tumepewa hii chance, tumepewa mamlaka.
So it means that we have given this chance, we have given this authority.
Unapotamka neno, hata kama uhai ulikuwa hauko tena,
When you speak a word, even though you didn't have life again, you will be given life.
uhai utaingia. Yesu ni mkubwa, kumtumikia Yesu ni mzuri, na hii inakufunza ya kwamba ukimtumainia Yesu hauwezi kuwa mtu wa kawaida,
Jesus Christ is great. To work for Jesus is great. And this teaches us, when you trust in God, you cannot be a usual person.
hautakuwa mtu wa kawaida, utakuwa mtu ambaye si wa kawaida.
You cannot be a usual person. You will be a person who is not usual.
Hautaishi kama watu wengine, hautatembea kama watu wengine.
You will not live like other people. You will not walk like other people walk. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Thank you, Jesus. Amen. Amen.
Hautakuwa wa kawaida.
You will not be an unusual person. Hallelujah.
Nguvu za Mungu ni za ajabu, upendo wa Mungu ni wa ajabu.
The power of God is amazing. The love of God is amazing.
My God, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah.
Acha nikwambie, unaposoma ndani ya
Let me tell you this. When you read in the book
kitabu cha Wafilipi sura 2 mstari wake wa 12 hadi mstari wa 13,
of Philippians, chapter 2, verse 12 up to 13, the Bible says,
maandiko yanasema hivi: kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, narudilia, kwa hiyo ndugu zangu wapendwa,
my dear brethren, now my dear brethren,
kwa sababu mumetii
because you have obeyed, now
kwa sasa, haiko peke yake tu,
it's not only yourselves, hallelujah, but you have obeyed.
haleluya, lakini mumetii, mutumike kuhusu wokovu
You should work. You should work upon the salvation
ndani ya woga, ndani ya kutetemeka, kwa sababu ni Mungu ambaye iko natumika ndani yenu.
in fear and in trembling, because He is God. He is God who is working in you.
Ni Mungu njo iko natumika ndani yenu.
He is the God. He is God that is working in you.
Narudilia nikisema hivi, haleluya, haleluya.
Hallelujah. I'm repeating this. Hallelujah. Hallelujah. The work, the good work that glorifies
Kazi mzuri ambaye inatukuza jina la Yesu Kristo.
the name of God.
Kazi mzuri ambaye inamaanisha Yesu Kristo akikaa ndani yako ni Mungu mzima ndiye anakaa ndani yako.
The good work that means Jesus Christ, if He sits in you, He is the great God, is the God who sits in you.
Ndani ya Luka sura 10 mstari wa 20, Yesu anaendelea akisema hivi,
If we see in Luke chapter 10, verse 20, Jesus Christ continues and says, everything
kila kitu kimenipewa,
has given to me.
Baba yangu amenipa kila kitu,
Jesus, my Father has given everything to me.
Mungu amenipa kila kitu.
God has given everything to me.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Aseme hakuna mtu
That there is no one
ambaye anaweza sema anamjua Baba kama hamjui Mwana.
who can say that he knows God, yet he doesn't know the Son. Hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
Na anasema hivi, hakuna mtu anajua Mungu isipokuwa Yesu tu.
And he says, there is no one who knows God, maybe only Jesus.
So ukitaka umjue Mungu, amini Yesu.
So if you want to know God, just trust in Jesus.
Yesu ndiye njia ya kutufikisha kwa Baba.
Jesus Christ is the way, who can take us to the Father.
Bila kumwamini Yesu,
Without trusting Jesus, don't say that you love God, and don't say that you know God, because Jesus is the way.
usiseme unampenda Mungu na usiseme unamjua Mungu, kwa sababu Yesu ndiye njia.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Na hauwezi kumpendeza Mungu usipomwamini Yesu.
And you cannot make God happy if you don't trust Jesus.
So Mungu alijikamata
So God showed himself.
akajiweka ndani ya Yesu.
God put himself in Jesus.
Amina.
Hallelujah.
Kuna mambo nazungumzia ambayo ina make sense.
There are things that I'm talking which make sense.
Haleluya.
Hallelujah.
So Yesu akikuchagua,
So if Jesus picks you, if you trust Jesus, if you trust Jesus, if you accept to walk the way he wants, hallelujah, your life will be changed.
Yesu ukimwamini, Yesu ukimwamini, ukiitika kutembea vile anataka, haleluya, maisha yako yatabadilika. Na akikuqualify, Baba ambaye ni Mungu atakujua na utakuwa mtu mpya.
And if he qualifies you, the Father who is God will know you, and you will be a new person.
Atakujua na utakuwa kiumbe kipya.
He will know you, and you will be a new creature.
Huyu ndiye Yesu ninayemzungumzia.
This is the God I'm talking about.
Huyu ndiye Yesu ninayemzungumzia.
This is the God I'm talking about.
My God, haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Praise Jesus. Amen. Amen.
So Yesu alipewa uwezo, mamlaka na nguvu kila mahali.
So Jesus Christ was given us an authority, even the strength everywhere.
Sijui naweza zungumza namna gani.
I don't know how should I explain to you.
Acha nimalizie hapa nikisema ndani ya Wafilipi sura 2 mstari wa 10
Let me end here and say in Philippians chapter 2, verse 10, then up to 11.
hadi 11, maandiko yanasema hivi: na kwa hiyo, acha nisome kwa Kiingereza.
The Bible says, because, let me read in English.
Therefore God has highly exalted him.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
And bestowed on him the name that is above every name, that at the name of Jesus every knee shall bow down in heaven.
Hallelujah. You shall bow. Amen.
As I started saying, every knee shall bow down
Gisi nilianza kusema kila goti litashushwa
and on earth
na duniani
and the earth, chini ya dunia, and that every tongue shall confess that Jesus Christ is the Lord, to the glory of God the Father.
na kwa dunia, chini ya dunia, na kila ulimi itakiri Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Baba yetu.
So acha niseme hivi, ndani ya Wafilipi anasema hivi, Mungu alimkamata Yesu
So let me tell you this. In Philippians, the Bible says that God took Jesus and he raised him higher, higher than everything.
akamuinua juu juu ya kila kitu, akamweka juu ya kila kitu.
He put him higher over everything.
Na ndiyo maana nilisema mwanzo, ni lazima ujue Yesu ni nani, ni lazima ujue nguvu za Yesu, ni lazima ujue Yesu anaweza.
That's why I'm telling you in the first, you should know who is God, who is Jesus. You should know the power of Jesus. You should know Jesus is able.
Aliwekwa juu.
He who has been putting up,
Mtu mwenye iko juu anaonaka kila kitu.
someone who is above all can see everything.
So sikiliza maandiko yanasema hivi,
Listen to the word which says,
aliwekwa juu,
Jesus was put above all.
na nyuma ya kuwekwa juu Mungu akampa mamlaka juu ya kila kitu.
And before putting him above, God gave him the authority above everything.
Pointi ya kwanza, Yesu iko juu ya kila kitu, na after kukuwa juu akapewa mamlaka juu ya kila kitu, juu ya vitu vilivyo juu, juu ya vitu vilivyo chini, juu ya vitu vilivyo duniani, juu ya vitu vilivyo kuzimu.
The one point, Jesus is above everything. And after being above everything, he was given authority over everything, over everything which is above, over everything which is down, and over everything which is on the earth, and everything which are in the hell.
Na maandiko yananiambia hivi, Mungu akakamata jina
And the Bible says that Jesus, God gave him a name, the name who is above every other name, because Jesus Christ was humble, was obeying the work of his Father, and he has given a name, the name who is above Gabriel, the name of Gabriel, the name who is above Michael,
liyapitalo majina yote, kwa sababu Yesu alikuwa mtiifu, alitii kazi ya baba yake. Aseme akapewa jina, jina lenye linapita la Gabriel, jina lenye linapita Michael, jina lenye linapita malaika wote mbinguni,
the name which is above every angels in heaven, which is the name of Jesus.
ambalo ni jina Yesu. Aseme linamaanisha jina lililopewa mamlaka,
It means that the name that has given authority, the name which is above all, and before the name of Jesus, every knee, every knee Every knee must bow.
jina lililo juu, na mbele ya jina la Yesu kila goti, kila goti Litashuka mbele ya hilo jina la Yesu.
Must bow before the name of Jesus.
Haijalishi ni magoti ya kitu gani, maybe ni magoti ya shida, maybe ni kansa, maybe ni HIV, maybe ni situation ya kila aina, na kila goti, na kila goti, goti la utasa, barrenness, kila kitu kitashuka kwa sababu Yesu aliwekwa juu.
It doesn't matter which knees are those. Maybe they are knees of problems. Maybe they are knees of cancer. Maybe they are knees of HIV. Maybe it is a situation of every kind. And every knee, and every knee, the knee of baldness, the knee of everything will bow before him. Because Jesus, he has been putting above.
Lazima hiyo mateso ishuke, ishuke, ishuke.
It is a must. Your problems, your suffering should bow down before him. Should bow down before him.
Haijalishi ni masemo gani nasemwa juu yako, haijalishi ni nani anayekuloga, haijalishi ni nani anayekufunga, haijalishi ni nani anayekupiganisha.
It doesn't matter what people are saying about you. It doesn't matter who is bewitching you. It doesn't matter who is closing your blessing. It doesn't matter who's fighting for you.
Maandiko yanasema ya kwamba na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana.
The Bible says that every tongue will confess that Jesus Christ is the Lord.
Waliokuwa wanazungumza mabaya kwa ajili yako, neno la Mungu linasema, my God, hallelujah, mashekerebozakarabasekete, waliokuwa wanakulaani,
Those who have been talking bad about you, the word of God says, hallelujah, hallelujah, thank you, Jesus, thank you, Lord. Those who have been cursing you, those who have been bewitching you, today they must confess that Jesus Christ has delivered you.
waliokuwa wanakuroga, ni lazima leo wakiri ya kwamba Yesu amemuokoa, hatuna mamlaka juu yake.
We don't have anything upon him.
Mizimu ijue haina mamlaka juu yako.
Demons should know they don't have any authority upon you.
Wachawi wajue hawana mamlaka juu yako.
The witches should know they don't have any authority upon you.
Andiko hii inatuonyesha kwamba Yesu iko na mamlaka, iko juu ya kila kitu, na anatawala kila kitu, na anaongoza kila kitu, na anaweza komandi kila kitu.
The Bible shows us that Jesus Christ is above all authority, is above everything, and he rules everything, and he rules everything in the world, and he can command everything.
Yesu ni moto ulao.
Jesus Christ is the fire which cannot be, and every knee should bow down.
Every knee shall bow down. Kila goti, kila goti, kila goti.
Every knee will bow down.
Mateso yako ishuke chini, maumivu yako ikae kimya.
Your suffering should bow down. Your pain should bow down.
Mashekerebo zeketerebo.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Tunapoona ndani ya Warumi
When we see in Romans chapter 14, verse 11, the Bible shows us that God is above all, is above all the nations, is above all everything.
sura 14 mstari wa 11, maandiko yanatuonesha ya kwamba Mungu ndiye mtawala wa dunia mzima, mtawala wa kila kitu. Na kama yeye ndiye mtawala,
And if he rules everything, so it means what if he says anything, I've given you this authority over everything in this world.
inamaanisha akisema nimekupatia authority over everything, kila kitu kitakusikia, kila kitu kitakusikia, kila kitu, kila kitu.
Everything will hear you. Everything will hear you. Everything, everything.
Paulo anasema hivi, kabla ningali hai, kabla ningali naishi, magoti yangu itakunjwa kwa ajili ya Yesu.
Paulo says, if I'm still alive, if I'm still living, my knees will bow because of Jesus.
Ulimi wangu utakiri Yesu ni Bwana.
My tongue will confess Jesus Christ is the Lord.
Oh, usiku na mchana, usiku na mchana, asubuhi na jioni, Yesu ni Bwana.
Hallelujah. Every day and night. Every day and night. In the morning, in the evening, Jesus Christ is my Father.
Yesu ni Bwana.
Jesus Christ is the Lord.
Maandiko yanatuonesha ya kwamba
The Bible shows us
Yesu ni nani?
who is Jesus.
Yesu ni Mungu.
Jesus is God.
Yesu ni kila kitu.
Jesus Christ is everything.
Yesu ni nguvu zetu.
Jesus Christ is our strength.
Tumekupea secret.
We have given you the secret.
Ukimwamini Yesu, mapepo, mizimu, wachawi, majini,
If you trust God, demons, devils, witches, even the demons, there are things that will not play with you.
kuna vitu ambavyo havitakuchezea kwa sababu aliye ndani yako ni mkubwa kuliko aliye ndani ya dunia.
Because who is in you, he is bigger than that one who is on the earth.
Narudilia, aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko ule,
I will repeat again. Who is in earth, he is great more than that one, more than that one who is in the earth.
kuliko ule aliye ndani ya dunia. Kuna mtu nazungumza naye, Yesu ni nani katika maisha yako?
Am I talking to someone? Jesus Christ, who is Jesus upon your life?
Yesu ni nani?
Who is Jesus upon your life?
Unamchukua kama nani?
How do you take Jesus?
Unaamini nguvu zake?
How do you trust in his power?
Unaamini uweza wake?
Do you trust in his strength?
Unaamini mamlaka yake?
Do you trust in his authority?
Wakati utaanza kumwamini, mambo yatabadilika.
When you start believing in him, things will change.
Amini tu Yesu.
Trust in God, in Jesus.
Kwa wale wanaomwamini,
Those who trust in him, he gave them the authority To be the children of God.
aliwapea mamlaka kuwa wana wa Mungu. Siri ni leo, mjue Yesu, mwamini Yesu, na unapomwamini, make sure unaenda dunia mzima, Make sure mahali utakuwa utahubiri Injili, Watu wamjue Yesu, Watu wamjue Yesu,
The secret is you should know Jesus, trust in him, and when you trust in him, you should make sure you go to the whole world. Make sure everywhere you go, you will preach the word of God. People should know God. People should know Jesus.
Na atakupa uwezo na mamlaka na nguvu, Utamjua zaidi, Atakuwa yote kwako.
And he will give you the authority and the power and the strength. You will know him more. He will be all to you.
Mungu awabariki sana, Tunawapenda, lakini Yesu anawapenda zaidi.
May God bless you so much. We love you so much. But Jesus loves you more.
Mubarikiwe Mubarikiwe.
Be blessed, my brother. Be blessed, my brother.
Na umupe Yesu maisha yako, Umutumikie na awe yote kwako siku zote za maisha yako.
And give Jesus your life. Work for him and should be all to you every day Of your life.
Mwambie tu jirani yako, Yesu anakupenda na ana mpango mzuri kwa ajili yako.
Tell your neighbor, Jesus loves you and he has a good plan for you Upon your life.
Mubarikiwe Walio wagonjwa wapone, Walio wafungwa wafunguliwe.
Be blessed. Those who are sick should be healed. Those who are in prisons Should be delivered.
Unahitaji kazi, Yesu akupe kazi.
If you want a job, God will give you a job.
Yesu akuokoe, Uokoke kwa jina la Yesu.
God will deliver you. You should become born again in Jesus' mighty name.
Amen.
Amen, amen, and amen.
Amen.